Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, moja kati ya habari ambayo tunaweza kusema mwandishi wa habari Maimartha ameweza kuwashtua watu wengi, lakini pia ameweza kuitoa kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ambayo inamhusisha msanii Zuchu, ni kama vile pamoja na mpenzi wake msanii Diamond Platnumz hawapo sawa. Ukiangalia Diamond na Zuchu ni watu ambao walikuwa wanaelewana sana, lakini tumeweza kushuhudia pia hivi juzi kati walikuwa pamoja, waliweza kufanya challenge ya ngoma yao mpya ya Inama na walifanya vizuri sana, na tuliweza kushuhudia mpaka leo hii challenge hiyo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa swala ambalo lipo na Maimartha ameweza kulithibitisha siku ya leo, amedai kwamba kwa sasa hivi Diamond pamoja na msanii Zuchu ni watu ambao wamegombana. Kwanza kabisa Maimartha ameweza kutoa uthibitisho wake wa wazi na kudai kwamba yeye kama Maimartha kitu ambacho amekifanya, amefanya research ya hali ya juu, na kama ambavyo tunafahamu penzi la Diamond pamoja na Zuchu basi limekuwa ni penzi ambalo linafuatiliwa sana na watu wengi, lakini pia limekuwa na maadui wengi sana. Ukiangalia kile kipindi cha nyuma, adui wa kwanza katika penzi la Diamond pamoja na Zuchu alikuwa ni Juma Lokole. Baada tu ya Juma Lokole kuachana na hizo story na kuamua basi kumpotezea Zuchu, kwa sasa hivi Maimartha yeye ndo mtu ambaye analiandama sana penzi la Diamond pamoja na Zuchu, na kwa sasa hivi anatoa taarifa moja baada ya nyingine kuhusiana na penzi hilo. Ukiangalia wakiwa pamoja anazungumza, wasipokuwa pamoja pia anazungumza, lakini pia ikitokea mtafaruku kama huu au kugombana kama hivi, ni lazima tu Maimartha ataweza kuliweka kwenye mitandao ya kijamii. Siku leo Maimartha alikuwa na interview na waandishi wa habari kadhaa, lakini pia kupitia media yake ya MyTV aliweza kuzungumza wazi ni kitu gani ambacho kinasababisha yeye binafsi kama Maimartha awe na wasiwasi na penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Ni kwa nini anakuwa na wasiwasi na kuhisi kwamba ni watu ambao hawapo sawa. Sasa Maimartha ameweza kutoa ushahidi wake wa wazi na kudai kwamba kitu cha kwanza anakuambia ukitembelea katika akaunti ya Instagram ya msanii Zuchu, ukiangalia pale watu ambao amewafollow ni watu 11 tu. Sasa ukiangalia katika wale watu msanii Diamond Platnumz hayupo, lakini pia familia nzima ya Diamond hawapo, yani kuanzia Mama Dangote, Esma Platnumz, lakini pia Ricardo Momo na wengine wengi hajawafollow. Na ukiangalia hapo nyuma Zuchu alikuwa amewafollow, lakini pia ukiangalia meneja wa msanii Zuchu ambaye ni Kimu, na yeye pia Zuchu ameweza kumunfollow. Sasa unaweza kuona mlolongo mzima. Kwanza kabisa Maimartha anakuambia tetesi ambazo amezipata kwa sasa hivi, Zuchu anataka kuondoka katika record label ya WCB. Sasa ndoa ndo kitu ambacho kimemfunga. Sasa unaambiwa Zuchu kwa sasa hivi ameanza mkakati wake, mchakato mzima wa kuondoka katika record label hiyo ya WCB, kwa sababu ukiangalia katika watu ambao Zuchu amewafollow ni watu 11 tu. Lakini pia ukiangalia hapo nyuma Zuchu aliweza kumfollow Diamond pamoja na familia nzima, kina Mama Dangote, kina Esma, lakini pia meneja wake ambaye ni Kimu, lakini pia record label ya WCB aliweza kuifollow, lakini pia media ya WCB aliweza kuifollow. Lakini kwa sasa hivi ukienda kutembelea katika ukurasa wa Instagram wa Zuchu hakuna mtu hata mmoja ambaye ameweza kumfollow, ameweza kuwa unfollow watu wote hao. Sasa Maimartha anakuambia chanzo kimeanzia wapi, yeye bado hajakifahamu mpaka dakika hii, lakini anachokijua Zuchu anataka kuondoka katika record label ya WCB na penzi pamoja na Diamond litakuwa limeishia hapo, kwa sababu Zuchu hawezi kuwa nje ya record label ya WCB aendelee kuingiza mapato yake peke yake, basi na aendelee kuwa na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu msanii Diamond kichwa chako kikubwa au matokeo yake makubwa pale katika record label ya WCB, basi kwa asilimia kubwa sana ni Zuchu. Ukiangalia Zuchu yeye ndo msanii ambaye anaingiza kipato kikubwa sana tofauti na wasanii wengine ambao wapo katika hiyo record label. Hivyo basi ni kama vile Diamond hawezi kukubali ikitokea Diamond ameweza kutoa talaka zote na Zuchu akaondoka na akaachana kabisa na record label ya WCB Wasafi, basi tunaweza kusema hao watu moja kwa moja hawatakaa waje wawe pamoja kama ambavyo tumezoea, wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana. Lakini kwa sasa hivi inaweza ikawa tofauti kwa sababu tu Zuchu atakuwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Msanii Diamond atakuwa na sababu gani basi ya kurudiana na Zuchu kama Zuchu atakuwa anajitegemea mwenyewe katika masuala mazima ya kimuziki, katika utafutaji wa riziki wake utakuwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Na hizo ndo taarifa ambazo Maimartha ameweza kuthibitisha siku ya leo na kudai kwamba mtafaruko ni mkubwa sana kwenye familia ya Diamond. Zuchu ameweza kutingisha kibiriti na kudai kwamba anataka kuondoka katika record label ya WCB.
Na ameweza kuonyesha action ya kwanza, amewa unfollow wale wote, watu wote ambao walikuwa karibu na Diamond, lakini pia record label WCB, lakini pia meneja wake ambaye ni Kim ameweza kum unfollow. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.